Wewe mkabila hufai hata kuongoza mkutano ya mazishi ya mtu ambaye ameaga dunia. Yule mtu ni bure sana, ni bure si bure. Anajifanya sasa anamshika Kalonzo. Na mimi nawaambia nyinyi mjue serikali itaundwa na sisi na Kalonzo Musyoka, sio huyu mkabila. Yule mkabila hana sei. Mwisho ataambia Kalonzo, leta shares, leta Wakamba wachache. Hiyo tunamwambia ati anaenda kutafuta expert. Kalonzo ameng'ang'ania na urais katika Kenya. Yeye hata hajawahi omba sub chief. Yeye ni kupatiwa anapatiwa. Huyo mtu hawezi kuongoza mtu. Mtu amefukuzwa bunge. Huyo mtu ataongoza Kenya? Amewahi kufika hapa Kitui? Amefika kufanyia maendeleo watu? Angalia hii uwanja ambaye imesimama hapa. Na sisi tunauliza.
Waswahili walisema kutoa ni moyo, si utajiri. Kuna watu wale wanapiga hii program ambaye ni matajiri, wako na pesa mingi, lakini hawezi kukupatia kitu yoyote. Anatembea na magari 100, na ukimwambia apunguze hiyo magari aende na magari 5, ile mafuta ya magari 95 atoe kusaidia watu ambao ni wanabiashara wadogo wadogo, hawezi kwa sababu ya uchoyo. Kwa hivyo hii program ya kusimama na watu ya kinyozi, watu ya salon, mama mboga, watu ya bodaboda, watu wa mkokoteni haitasimama kwa sababu ni program ya hiari, sio program ya lazima, na hakuna mtu amelazimishwa kutoa pesa yake. Ni wale wanataka, wale hawataki wakae na uchoyo yake. Nyinyi mnataka tuendelee na hii program ama tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee kusimama na wananchi, tuendelee kusimama na wanabiashara, tuwasaidie tusiwasaidie? Wacha nione kwa mkono wale wanasema hii program iendelee, iendelee. Ya mwisho, Kenya tuwe na umoja ama mnataka mambo ya ukabila? Tuwe taifa moja, tushikamane kama taifa moja, makabila yote, dini zote. Wangapi hapa wanasema tuwe na umoja? Hapa Wakamba ni one term ama ni two term? Wacha niulize tena, Kitui Central na Kitui na Ukambani ni one term ama ni two term? Ni one term ama ni two term? Wacha nione wale wanasema ni two term, two term. Nikirudi nisalamie rais, nimwambie akuje hapa, alafu mashujaa tukuje hapa. Mungu awabariki, asanteni sana.
Tafadhalini muende kwa hizo magari zenu muziengeze mahali mzuri. KCQ 240B, KDH 644H.
Iriva iyema na twikala vaa muno ni kana tumine wetu nengwe pesa twikala. Yes, kana natende. Haya maema masiuketina yu.
Haya, ukabila, hey, ubaguzi, uchochezi, hasira, matusi, free wifi kwa hiyo soko, vijana wapate ajira. Tuendelee tusiendelee?
Anatuongoza, tuko na Mheshimiwa Caleb, hao wote mtawaona. Lakini.
Wale wamama wachanga kama hao, nasikia FAROUK na ameanza kutafuta hapa, zimemsikia anataka mwingine kutoka Kitui, na unajua ameangalia nyuso hapa. Uambie hii ni pesa ya biashara ya kuinua stock ya mfanyi wa biashara, ili soko zinajengwa, awe ndiye mwenye duka kwa ile.